Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wote wa gredi ya kwanza, nawakaribisha katika somo letu la leo la Kiswahili. Bismillah. Wanafunzi, leo hii katika Kiswahili mada yetu ni maamkizi. Maamkizi wanafunzi, hii ni hali ya kujuliana hali. Maamkizi wanafunzi, hii ni hali ya kujuliana hali. Salamu hutegemea wakati wa siku na umri wa anayeamkuana. Narudia, salamu hutegemea wakati wa siku na umri wa anayeamkuana. Salamu za asubuhi mwanafunzi ni kama ifuatavyo. Salamu za asubuhi ni kama ifuatavyo. Habari ya asubuhi, unajibu nzuri. Sabal heri, sabal heri, unajibu aheri au sabal heri. Mwanafunzi, salamu za jioni, salamu za jioni sio ya bali ni za jioni. Tunasema masalheri na jibu lake ni masalheri au masarinuri. Najibu masalheri au masalnuri. Salamu za wakati wowote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, ni kama zifuatavyo. Hujambo, najibu sichambo. Hamchambo, hamchambo ni watu wengi, wanajibu hatuchambo. Habari, najibu nzuri. U hali gani? Njema. Shikamoo, jibu lake ni marahaba. Kwaheri, unajibu kwaheri ya kuonana. Salamu ya wadogo kwa wakubwa. Salamu ya wadogo kwa wakubwa ni kama ifuatavyo. Shikamoo, jibu lake ni marahaba. Shikamoo, jibu lake ni marahaba. Wanafunzi, maneno ya adabu na heshima. Mtu akija kwenu abishe mlango aseme hodi, unajibu karibu. Pole, jibu lake ni asante au nishaboa. Tafadhali, samahani. Mwanafunzi, mpaka hapo tumefika mwisho wa somo letu la leo, ambapo leo hii mwanafunzi tumezungumzia kuhusu maamkizi, ambapo nimesema maamkizi hii ni hali ya kujuliana hali. Salamu hutegemea wakati wa siku na umri wa anayeamkiwana. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na mbingu akulinde, akukirimia afya nzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.